Okay, Mungu awabariki Watanzania na watu wote mnayenisikiliza duniani kote. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Jackson Fabiano Geka, ni mchungaji, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninataka usikilize ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya dunia nzima. Mungu amenipa ujumbe wa kutisha wakati nimelala, nipo katika maono. Amenipa, naomba nisikize vizuri kwa makini. Amenipa ujumbe wakati nipo kwenye maono, nikaona dunia inapasuka vipande vipande. Dunia nikaiona inapasuka. Mungu akanionyesha nikiwa kwenye maono, nikaona kuanzia angani kuna ufa mkubwa umetoka juu umekuja mpaka tulipo wanadamu, na ule ufa sio ufa mmoja, ni ufa nyingi. Nikaona dunia imepasuka vipande vipande sehemu nyingi. Mungu akaniambia kwamba huku kupasuka kwa dunia ni kwamba dhambi zimezidi, zimekuwa nyingi katika uso wa dunia. Mungu akaniambia uovu umekuwa mwingi, kwa hiyo dunia imeshiba, mzigo wa dhambi umekuwa ni mzito. Kwa hiyo watu sasa wanakimbia. Nikaona watu wanapanda juu ya milima, watu wanapanda juu ya miti na watoto wao wanafunga kamba wananing'inia. Mungu akaniambia niwaambie ulimwengu, niambie dunia iache dhambi, iache ufilauni, iache ndoa za jinsia moja. Mungu ameniambia, akanipeleka kwenye kitabu kitakatifu wakati nipo kwenye maono, akanipeleka kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 24 mstari ule wa 19. Sikiza nikwambie, Mungu akanipeleka nisome hapa. Biblia inasema Isaya 24 mstari wa 19, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawaya waya kama machela. Na mzigo, sikiliza kwenye pointi hapo, na mzigo wa dhambi zake utailemea, na mzigo wa dhambi utailemea, nayo itaanguka wala haitaanguka wala haitainuka tena, wala dunia haitainuka tena. Nimeona nikiwa kwenye maono, Mungu akanionyesha na akanipeleka kwenye aya hii kwamba watu waache dhambi, waache uzinzi, watu wenye ndoa waheshimu ndoa zao, watu wanaotaka kuleta roho ya ukulawiti, roho ya ufilaji, roho ya uzinzi, roho ambayo imetawala dunia leo hii. Tunaona roho ya ushoga inatembea duniani. Mungu ameniambia nikiwa kwenye maono, niliona machozi amenitoka wakati natoka kwenye maono mpaka masikioni. Maana ile dunia wakati imevunjika, watu walikuwa wanahangaika, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni maskini. Ninasema na ulimwengu, nyinyi mnayenisikiliza, Mungu ameniambia tutubu na tuache dhambi, dunia iache dhambi. Mungu akanieleza mambo mengi, nikaangalia juu ya anga, nikaona ndege zinalipuka, mfumo umeharibika. Ndege nyingi ambazo ziko hewani zinalipuka zikiwa hewani, zinayeyuka, zinalipuka, unawaka moto, kwa sababu dunia imepoteza mfumo. Kwa hiyo Mungu ameniambia haya kwamba niambie dunia iache dhambi. Na wakati huo huo mimi naona kwenye maono hayo, Mungu akawa ananieleza kwamba kwenye kitabu kitakatifu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 kwanza mstari ule wa 9, Biblia inasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala wafilaji. Nasema na nyinyi mnayeanza kufanya dhambi ya kufila watu, Mungu amenituma, ameniambia kwamba dunia itapasuka vipande vipande, na Mungu ameniambia hata ile ya Uturuki kwamba ule Uturuki sio tetemeko, ni kwamba dunia inaanza kumegeka, dunia imeshachoka, mzigo wa dhambi umekuwa ni mzito. Wachungaji, maaskofu, viongozi wa kiroho, kemeeni dhambi duniani kote, na naishauri hata serikali, kama mnaweza mtuwezeshe watumishi wa Mungu tuweze kukemea dhambi, mtuwezeshe kwa vifaa mbalimbali. Ninaposema vifaa, maana yake ni vitendea kazi, ili tupite mtaa hadi mtaa kukemea dhambi. Bila hivyo, Mungu ameniambia katika maono kwamba dunia itapasuka vipande vipande, na kabla Yesu ajaje, kabla watakatifu hawajanyakuliwa, nimeona dhambi imeshazidi, dhambi imekuwa nyingi. Kwa hiyo dunia inapasuka kabla Yesu ajaje.
Kwa hiyo tuna kazi ya kuanza kutubu na tuna kazi ya kuanza kukemea dhambi. Na niwatangazie watu ambao mnatangaza kufanya vitu vibaya, hasa ndoa za jinsia moja. Mungu ameniambia hiyo ni sawa na unaitikisa dunia, kwa sababu Mungu aliumba mwanamke akaumba mwanamke akaumba mwanamke na mwanaume. Lengo hao wawili wakutane, jinsia tofauti, sio jinsia moja. Mungu amenituma niwaambie, Mungu amekasirika, Mungu amechoka. Kwa hiyo mnayenisikiliza kupitia njia ya YouTube popote mlipo duniani, nawapa nguvu. Mungu awape neema ya kukemea dhambi, na Mungu awape nguvu ya kusapoti watumishi wa Mungu, tuweze kuomba na kukemea uovu usiendelee katika nchi yetu, katika taifa, katika mataifa mbalimbali. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Jackson, nimeokoka na mpenda Yesu. Asante sana, karibu kwa Yesu na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.